Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafi alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislamu, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana na kufundishana mambo ambayo yanahusu dini yetu ya Uislamu. Leo siku ya Ijumaa, katika hutuba yangu nilizungumzia habari zima ya Waislamu kupendana, Waislamu kuwa kitu kimoja, Waislamu kuwa na msimamo ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nayo. Katika dunia leo, Uislamu wetu umekuwa ni kwenye majina na kwenye mavazi tu. Uislamu wa leo ni Uislamu wa kwenye majina na Uislamu wa kwenye mavazi tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakusanya masahaba siku moja akawaambia, la tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salamu bainakum, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, HAMTOINGIA peponi mpaka muwe na imani ya kikweli kweli. Hamwezi kuingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabun, na wala hamtukuwa na imani ya kikweli kweli mpaka mpendane. Awala adullukum, hivi ni kujulisheni jambo, idha fa'altumuhu tahabbtum, mtakapolifanya jambo hilo mtapendana. Mtume anawaambia masahaba na anatuambia sisi umma wake wa Kiislamu kwamba awala adullukum ala shay'in, hivi ni kujulisheni jambo, kitu ambacho idha fa'altumuhu, mtakapokifanya kitu hicho, tahabbtum, mtapendana. Afshu salamu bainakum, toleaneni salamu baina yenu Waislamu, salimianeni baina yenu, msichukiane, msibughudhiane, msirogane, msisemane kwa ubaya. Waislamu tusalimianeni. Leo Uislamu wa leo, mtu anampita Muislamu mwenzake bila kumtulia salamu kwa sababu eti yeye ni kabila fulani, mimi ni kabila fulani, yeye ni maskini, mimi ni tajiri, yeye ana elimu, mimi sina elimu, mimi nina kipato, yeye hana kipato. Uislamu huu utatuharibu watukufu wa Kiislamu. Tupendaneni. Ya ayuha nas inna rabbakum, anasema hakika Mwenyezi Mungu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu haangalii uzuri wa sura zenu wala haangalii uzuri wa makabila yenu, isipokuwa Allah anaangalia ucha Mungu katika nyoyo zenu. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum, hakika Mwenyezi Mungu haangalii uzuri wa mavazi yenu wala haangalii uzuri wa sura zenu wala haangalii uzuri wa maumbile yenu wala haangalii uzuri wa makabila yenu, isipokuwa Allah anaangalia ucha Mungu katika moyo wako kuna nini. Sasa Waislamu wa leo wanaangaliana mali, wanaangaliana elimu, wanaangaliana vyeo. Waislamu wa leo hatusalimiani, hatupendani kwa sababu ya ukabila na kwa sababu ya rangi zetu na kwa sababu ya vipato vyetu. Tukifanya hivi tutakuwa tuko kinyume na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio wasia wangu kwa Waislamu wote ulimwengu mzima. Kwa hiyo tupendane, tuwe kitu kimoja, tuendeleze Uislamu mbele. Mwenyezi Mungu inshallah atubariki, Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Lakini pia usisahau kusubscribe huko chini, kuna maandishi mekundu yabonyeze ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu, pamoja na kucomment na kushare. Mwenyezi Mungu inshallah akujalie khairi, ufuatilie hizi darasa mwanzo hadi mwisho. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.